Haji Manara ameandika jambo baada ya matokeo ambayo wananchi wameyapata mbele ya Tabora United. Tumezoea mara nyingi huwa na cha kuandika baada tu ya matokeo ama dakika 90 kutamatika pindi timu ya Yanga inapocheza. Sasa alichokiandika leo kimekuwa cha tofauti na ameonyesha hisia yake ni namna gani ameumizwa na matokeo. Kwanza ameandika alhamdulillah humiliation, kisha akaweka emoji za kulia, zile emoji ambazo zinatoa machozi. Akaandika huu ndio mpira sasa, na hii ndio maana ya ligi kuu. Tukubali leo tumejaa kwenye mfumo na tuwape hongera Tabora United. Tumepoteza pointi 6 mfululizo, lakini hatujanyang'anywa bado ubingwa wetu. Yes, kuna siku kila kitu hukataa ndani ya uwanja hata mkiwa bora kiasi gani. Hiyo ndiyo football tunayoijua sisi. Muhimu turudi kujipanga na kujiuliza nini kinatusibu kwa sasa, na pia kuacha kujiamini kupitiliza. Ameandika Haji Manara. Lakini unaweza ukajiuliza kwenye hichi ambacho amekiandika. Kwanza hapa alipoandika lazima, amesema kwamba muhimu turudi kujipanga na kujiuliza nini kinatusibu. Hapa pia ameandika hichi ambacho amekiandika, unaweza ukajiuliza nini haswa ambacho kinaisibu Yanga, lakini kwa sasa pia hukuacha kujiamini kupitiliza. Je, ni kweli Yanga ina kujiamini kupitiliza anapoingia kwenye mechi? Hili nalo linaacha maswali kweli kweli kwenye kile ambacho ama kwenye ujumbe ambao ameandika Haji Manara akisema kwamba kwanza kuacha kujiamini kupitiliza, lakini pia wanahitaji kukaa kuangalia shida haswa nini upande wa wananchi, shida nini haswa ambacho kinapelekea wananchi kupoteza matokeo. Lakini ameonyesha na kutoa heshima kwa Tabora United baada ya kupata matokeo mazuri mabao 3-1. Yanga hii leo amefungwa mabao 3-1, wamepoteza mbele ya Tabora United. Lakini Manara yeye ameandika kwamba kwanza kuna haja ya Yanga kuacha kujiamini kupitiliza, lakini pia na mengine hayo wengine yote ambayo huenda ikawa ni miongoni mwa sababu inayopelekea timu hii kupoteza matokeo. Tuandikie maoni yako ni yapi? Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.